Sawa sawa, hii dhuluma yote wanaungana ili kumzoofisha Mo kibiashara.
Kumbe
Vile alisababisha tusipate ubingwa, tayari tumempiga.
suluhu mbili msimu uliopita.
Kwa hiyo inaonekana dalili za ubingwa mwaka huu zinaonekana kabisa. Kwa hiyo vitu ametufanyia siku ile na Azam Mwanza, katufanyia maajabu kama yale, tukalalamika.
Washoka.
Tukifanya sisi hapa utasikia hata Mo anafungiwa. Tukifanya hili hili analofanya Yanga, ili analofanya kesho, kama atazungumza kitu asituguse sisi. Mimi nitazungumza yalotoka kufanya Dubai kwamba tulisha muhimu, hakuna, hana ubora huo, alikuwa wa kawaida sana.
Yaani sio ubora. We.
Na sijui kama hii klabu bingwa atawini kwa mchezo ule, sijui ninavyoiona.
Hivyo kwa ukimchungulia chungulia.
Wameshakata.
Ndugu yangu, kwema lakini
Kwema ndugu yangu Chagamba, habari yako?
mimi mzima, si wewe.
Salama. Mbona umeadimika sana ndugu yangu?
Mimi nipo, kuna kitu nakisahau sana, cheo chako.
Mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Chui.
Sasa watu hawajakusikia vizuri, unapoa.
Kwanza jina langu naitwa Jafari Kiwanga.
Ndio. Jafari Kiwanga.
Makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke, area hii hapa yote Temeke.
Tawi la Chui Temeke. Ndio.
Simba Chui Temeke.
Kwema lakini umewasikia ndugu zako wote, bila shaka wanachama wako hao.
Kwema kabisa ndugu yangu. Kabisa kabisa.
Umewasikia?
Nimewasikia wanachama wangu wote hai hawa, hawana shida, wanalipia kadi zao vizuri.
Ndio. Kipi unataka kuongezea au unataka upunguze pale kwa walichokiongea wao, ama una kipya?
Mimi naweza kusema nina kipya au na vingi vya kuongezea, kujazia.
Sawa.
Cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya mchezo wa dabi kudhulumiwa, Kayoko amefanya dhuluma ya kutoa goli silo, kutunyima penalti zetu tatu, sawa, penalti zetu mbili na goli kutunyima. Sawa sawa, kwa sababu goli alofunga Baleke jana na alipokaa Baleke na ndipo alipokaa Kibu Denis siku ile vile vile, lakini sisi tukaambiwa offside, lakini jana limeruhusiwa goli. Sawa, juzi limeruhusiwa goli lile la Kibu Denis vile vile.
Lile la Baleke la juzi ndio lile lile la Kibu Denis, ila la Kibu likakataliwa.
Watu wako ndani ya goli, sisi tumeambiwa offside, lakini ile imeambiwa goli halali.
Ndio, ndio.
Sawa sawa, tumesema tumekubali, tumezulumiwa, sawa, kwa mapenzi yake yeye, Mungu atatulipia.
Mbona kinyonge sasa?
Sawa, Mungu atatulipia. Lakini nasema wachezaji na benchi la ufundi, mashabiki na wanachama, tumetulia, tumekwenda Mbeya, tumepiga point 3 na ile ndio mechi ngumu. Hata msimu uliopita ndio mechi ya kwanza ilinyima ubingwa ile.
Ni kweli.
Lakini tayari tumeshampiga. Tumekuja na Namungo vile vile katika ligi iliyopita, na vile vile alisababisha tusipate ubingwa.
Amekufa
Tayari tumempiga.
suluhu mbili msimu uliopita.
Kwa hiyo inaonekana dalili za ubingwa mwaka huu zinaonekana kabisa. Kwa hiyo tuungane akili yetu na mawazo yetu, tushikamane, viongozi, sisi wanachama, mashabiki, Tanzania nzima, Simba popote inapokwenda, tuungane, tuisupport timu ili tupate point 3 kwa namna yoyote ile, iwe kwa jasho na damu. Sawa, hakuna kuogopa kitu, tupate pointi 3
Wanasema mtani wako kuna vitu vingi ambavyo anavifanya vinamrahisishia matokeo. Unavifahamu lakini
kabisa. Kwanza unakuta bosi wao JSM amedhamini timu 7, na katika zile timu 7 tayari katika hizo timu 7 alizodhamini hakuna hata timu moja iliyotoa draw hapa, zote anazifunga tu,
sio kama ni ubora wa mtani wako.
hakuna ubora. Kwa mfano juzi na Coast, sasa na Coast ule ubora akichangia referee, akichangia na timu yenyewe, kwa sababu yule mchezaji ule mpira baada ya kuokoa kaugonga kuusukumiza golini, unamkuta Baleke ambaye yuko offside anafunga na referee anapeleka katikati.
Lakini
Hicho ndicho tunacholalamika sisi, lakini bado tunashangaa vyombo husika sawa sawa vinavyosimamia michezo nchi hii ikiwemo TFF na bodi ya ligi, lakini mpaka leo hizi kelele hawazisikia, yani kilio chetu hawakitendei haki, wameendelea kuvifumbia macho na kuziba masikio. Lakini tunasema hii dhuluma wanayoifanya itakuja kulipwa tu, dhuluma hii wanayoifanya. Na hii dhuluma yote, lazima tuwe wa kweli, dhuluma hii yote inafanywa sio kwa sababu ya Simba. Dhuluma hii yote inafanywa kwamba waandishi wa habari sawa, hawa wachambuzi sawa, na vyombo husika vya mpira sawa sawa, hii dhuluma yote wanaungana ili kumzoofisha Mo kibiashara. Hakuna ujanja, hakuna ujanja
kumbe ngoja kwanza. Kwa kumbe hizi zote hizi ni kumrudisha nyuma Mo kibiashara.
kibiashara tu. Ukiangalia Azam anafanya biashara kama za Mo, BSM sasa hivi anafanya biashara kama za Mo. Sasa wanachofanya ili kumzoofisha, kwa sababu huku Simba itakapokuwa inapata matokeo mazuri, maki biashara zake zitazidi kutangazika zaidi. Unajua wana Simba wananunua sana jezi. Sawa? Sisi hatununui jezi tu mpaka pale timu ishinde kama hawa jamaa zetu Utopolo.
Japo mimi sijawahi kuona umevaa wewe.
Ninazo nyingi sana. Ninazo nyingi. Mimi ninazo mpaka za Lufunga mpaka sana ninazo. Zote ninazo. Hata ukitaka jezi ya mwaka 73 mimi nitakuletea, ninayo.
Mwaka 73.
Niliyonunuliwa bado niko mdogo mdogo nakwenda kuangalia mpira. Mimi ninayo.
Kwa hapa kumbe kikubwa sio kumdhoofisha Simba, ni kibiashara anashushwa tajiri yako Mo.
Nitakuletea. Kabisa. Fitna yote iko hapo. Kwa sababu unaona Hata juzi tumecheza mechi na Yanga, sawa sawa.
Ipo hapo.
Azam sisi tunamdhamini, tunampa hela nyingi za matangazo, lakini matukio yetu yote yale hakuyarudia kureplay.
Kufanyia marudio.
Haya kufanywa marudio, yalitakiwa yote yafanywe marudio ili tujiridhishe. Sawa sawa, ili tujiridhishe. Lakini lile moja limefanya kaficha ile matukio. Sawa eh? Sasa uone kama anashirikiana na Yanga Afrika kwa sababu ya kumhujumu Mo, sio kuihujumu Simba, anamhujumu Mo. Na sisi tunasema hivi, wana Simba, tajiri yetu Mo asikate tamaa, tuko naye pamoja, tutapambana, tutashikamana kwa sababu wote ni Watanzania wa nchi hii. Haki yake haitadhulumiwa wala Simba haitadhulumiwa. Wote ni Watanzania.
Sasa mimi najiuliza kitu kimoja, hizi mbinu ambazo mtani wako anazitumia kurahisisha maisha yake, nyie hamziwezi? Yaani kwamba aweke panga, awekeni panga, shoka kwa shoka.
Tukifanya sisi hapa utasikia hata Mo anafungiwa. Tukifanya hili hili analofanya Yanga, ili analofanya Yanga, utasikia hata mdhamini wetu atafungiwa, mpaka viongozi.
Kwa nini? Kwa nini?
Si wako pamoja na TFF, wanashirikiana na TFF, tufanye sisi hili hapa la marefali. Fikiria marefali wameshafanya machafu kibao. Yanga amecheza na Pamba. Pamba ameidhamini Yanga, imedhaminiwa na GSM. Lakini wamecheza mchezo siku ile, refa akatoa kadi nyekundu, refa akatoa penati, refa akafanya maajabu ajabu. Amekuja mchezo mwingine umechezwa pale tena, refa akatoa kadi nyekundu, si na polisi na nani wale, refa akatoa penati. Sawa sawa. Sisi tumecheza na Dodoma ile mechi moja tu. Vyombo vyote vya habari vilikuwa vinapiga kelele. Hawasemi kwamba mapungufu ya wanadamu. Lakini leo wachambuzi wanasema mapungufu yanaendelea, yanamfaidisha mtu fulani.
Lakini huoni kama marefali wanasimamia sheria zao 17?
Hakuna sheria 17. Kwa mfano unapokataa penalti yangu mimi, maana umefuta sheria 12.
Kwamba
Sheria ziko 16 za kwake yeye. Unapoikataa penalti ya wazi, unapoikataa, maana pale sheria 12 umeifuta. Maana penalti ni sheria 12 kwenye mpira. Sheria namba 12.
Ndio.
Unaikataa.
Kwa ukikataa unapunguza
Maana anapunguza kwa sheria zake yeye, kwa mapenzi yake yeye. Sawa. Mpira tuliofungwa sisi na Yanga, goalkeeper Pinpin Kamara, ule mpira amekwenda kuuchezea nje. Kama goalkeeper ilikuwa ni haki yake kuhakikisha. Kwa pale ulipopigwa, pale ulipopigwa ulikuwa kwenye engo.
kwamba hii hainidhuru hii.
Unaweza kusema uache, unakuta unaingia. Alijiridhisha akadive kwenda nje, bahati mbaya kwenye kudive ule mpira ukadunda chini kwa rudi ndani. Ukachezwa na Mzengeli. Refa ameacha, linesman ameacha. Wanasema ule mpira umerudishwa mchezoni. Mchezoni umerudishwa ukiwa wapi? Umerudishwa mchezoni ukiwa wapi? Hata nje ya uwanja. Sawa sawa. Hata nje ya uwanja, hata wale wanafanya mazoezi kule, mpira ukitoka akiurudisha ndani utachezwa. Tumerudishwa mchezoni na wachezaji wa Simba. Tumeshangaa sheria iliyotolewa juzi.
Kwa hiyo ikitokea hata wale wamerudisha mnaendelea.
Ikitokea hata wale umerudishwa kwa ajili ya Yanga, mpira utaendelea, utachezwa. Sio wamerudisha wachezaji wa Simba wale bwana. Wamerudisha mchezoni. Si umeona juzi kilichofanyika pale? Sisi tunasema tumefungwa, tumeyakubali matokeo, lakini sisi tunalia na Kayoko. Tunalia na refa Kayoko. Lakini mpaka leo hatujaona chama cha mpira kumchukulia hatua. Sawa, na amekuwa akitufanyia vitu hivi mara nyingi sana huyo mtoto. Mara nyingi sana anatufanyia vitu. Ametufanyia siku ile na Azam Mwanza. Katufanyia maajabu kama yale, tukalalamika. Sawa, hakufanyia kitu chochote. Juzi anatufanyia kwenye mchezo mkubwa kabisa. Sawa?
Wa maamuzi.
Ni mchezo mkubwa wa maamuzi. Alafu ni mchezo ambao wa watu kuathirika kwa watu. Watu huwezi jua wamekufa kwenye mechi ile. Maka mechi ya mtani wa jadi, watu wengine wamekufa, wengine wamezimia.
Tulisikia taarifa.
Lakini bado chombo cha mpira kimenyamaza kimya. Sasa hii ni hatari. Hicho wanachokifanya ni hatari. Tunawaomba sheria za FIFA zifuatwe. Marefali wa nchi hii, mtu hata kama atafanya penalty 12 weka pale. Sikafanya kosa.
Sasa mbona ameweka pale ile pale na Pamba mkasema kwamba aliweka penalti akampa mtu kadi.
Ila aliyompa penalty haikuwa penalty. Yule ile faul alofanya wala haikuwa faul, ni faul ya kawaida 50-50. Wala kwenye kuwania mpira sawa sawa. Yule anafanya tackling sawa sawa, akahamisha mpira, lakini akaambiwa kwa sababu tunapojua unafanya tackling ukiwini mpira hakuna faulo. Yule kawini mpira lakini kaambiwa weka pale faulo na kadi nyekundu imetoka ili kuwapunguza wale.
Kwa ile ilikuwa kimakosa ile.
Ni kama kosa kabisa ili kuwapa uhai jamaa zetu waonekane bado wana quality nzuri. Wale wako 10 na ile timu imepanda daraja juzi tu hapa. Sawa sawa. Hawa tayari wako pamoja karibuni miaka 3.
Lazima upigike tu.
Sana kabisa. Yaani kuwapa wepesi. Wanajaribu kuwapa wepesi. Lakini sisi tunasema wao waendelee kuwapa wepesi. Wao wafanye nini? Safari hii tutaendelea kupambana. Tutapambana sisi safari tunataka point 3 kwa kila timu tunayokutana nayo. Tuendelee kuungana nayo. Tuendelee kuungana na timu. Mechi ya mwisho itakwenda kutuamua ya mwezi wa 3. Itakwenda kutuamua. Lakini tunaomba hiyo mechi ya mwezi wa 3 kisitokee tena kitu kama kile. Wasije wakatulaumu, hatutaki.
Msije mkalaumiwa.
Tusije tukalaumiwa. Tunataka tuende mpirani.
Tukaangalie mpira kwa amani, turudi kwa amani.
Lakini ukiangalia mechi kama ya Coast ile pale, mbona kama mlifeli wenyewe kudondosha pointi pale? Ile ya Suluhu.
Mechi na Costa tujalaumu sisi. Umesikia tumelaumu?
Kwenye mbio za ubingwa ni moja kati ya mechi ambayo pia pointi 3 ni muhimu.
Ni hivi, juzi Real Madrid amefunga goli 4 kule. Huwezi kusema Real Madrid basi ameshakata tamaa ya ubingwa.
Amekwisha.
Hakuna, ule ni mpira tu. Lolote linaweza kutokea. Sawa sawa. Kama marefa watatenda haki. Kwa mfano juzi wangetenda haki na Costa, tayari walikuwa kishapunguza pointi 2.
Ingeshuka hiyo.
Tayari pointi 2 zilikuwa zishapungua. Lakini kwa sababu wanalazimisha marefali, ndio wao wanaoleta tabu na ndio watakaoleta shida na watu. Sawa? Huyu mtu wa 12 huyu wa 12 ndio shida. Na huyu mtu kwa 12 ana msimamizi wake. Sasa wale wasimamizi mtu wa 12 mbona hawamwadhibu? Kwa mfano Kayoko akafanya kosa kama lile kwenye mechi kubwa kama ile, inaweza ikaleta hatari kubwa pale kiwanjani, ikaleta madhara makubwa pale kiwanjani. Yule alikuwa anafutwa tu moja kwa moja, futa. Peleka atakacheze, ondoa atakacheze ligi.
Ondoa.
Kwa sababu ile makosa anajirudia kwake, sio mara moja. Amekuwa akifanya mara nyingi. Hapa nyuma alishafungwa fungiwa sana. Sawa? Hata kwa nini anarudia vitu kama vile? Kwa hiyo ni hatari, kwa sababu mechi ya dabi inawagusa watu wengi.
Ndio.
Mechi ya dabi inawagusa watu wengi.
Picha ya ligi kuu ile.
Afadhali ufungwe na mtu yeyote kuliko ni dabi. Alafu sasa unakuta unafungwa, sio kwamba mtani wako akufa kuzidi, ila mtu ndiye anasababisha ufungwe. Unategemea nini?
Hiyo mbaya. Hiyo inaumiza, inaumiza.
Unategemea nini? Wanadamu wananyonga. Sawa, wananyonga ya kuchukia vile vile.
Ukimaanisha nyongo, si ndio?
Sasa watu kama wale sio wazuri, unataka kuwafuta.
Neno lako la mwisho sasa, neno nataka nifunge. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho mimi tu ni waombe wana Simba wote kwa pamoja, Tanzania nzima, Simba inapokwenda kwenye viwanja vyote vya nchi hii kwenda kucheza ligi kuu, sawa sawa, twende viwanjani tukaisapoti timu. Wasikate tamaa kwa sababu tumefungwa na Yanga. Kufungwa na Yanga kasababisha mtu, sio Yanga kama Yanga ametuweza, tulisha muini.
Yaani sio ubora.
Hakuna, hana ubora huo, alikuwa wa kawaida sana.
We.
Na sijui kama hii klabu bingwa atawini kwa mchezo ule.
Hivyo kwa ukimchungulia chungulia tayari wewe.
Sijui ninavyoiona. Wameshakata moto. Wameshakata moto, weupe. Weupe kama kosa anaweza kwenda naye mpaka dakika ngapi? Mpaka goli anatoa refari, weupe. Wana Simba tuisupport timu. Twende viwanjani tukaishangilie timu yetu. Twende tukapambanie ubingwa. Twende tukapambanie ubingwa. Viongozi wetu na tajiri yetu, kama unavyoona dirisha dogo tunaongeza watu. Kuna vyuma, nafikiri umeona mwenyewe vyuma.
Yule Mpanzu balaa. Yule Mpanzu yule.
Umeona vyuma. Na kama itakuwa kweli yule Mpanzu
Wameshatangazwa.
sawa, Mpanzu ni kweli, Mpanzu tayari tuna uhakika. Hapa nimeona juzi siku mbili hizi kidogo kwenye mtandao inalikiliki kama tutapata ile libero ya Burkina Faso ambayo inatoka AS Berkane, inakuja kusimama pale. Tukipata na yule mtu wa Al Hilal pale Abdurrahman Nane akaja kusimama pale, shughuli yake itakuwa kubwa kaka.
Wewe hapo mtakuwa mnamtaka mtu mwezi wa 3 kama ushushwe hivi.
Hatukamatiki. Hatukamatiki, hatukamatiki, hatukamatiki.
Uwe mwezi wa kwanza.
Siku ile silikuwa vile. Ateba tu peke yake ndio alikuwa anafanya shughuli ile pale. Ateba, Lionel Ateba alifanya shughuli ile.
Ila Ateba pale maliza mechi mapema tu.
Sasa siku ile, sasa ndio nilichokuambia hivi, hata ile clip ukiiangalia ile Ateba. Unajua watu wengi wanapenda kuangalia kishabiki. Hata ile Ateba, penalty ilikuwa ile Ateba. Kwa sababu wakati Diarra anakwenda kuupangusa ule mpira, ameugusa mguu kaushika kabisa mguu mmoja wa kulia. Anauvuta.
Alishikilia
Anauvuta. Sasa muamuzi kwa sababu alijifanya kipofu na hawa washika vibendera wamejifanya vipofu, wakajifanya hawakuona ile tukio. Lakini lile pale marefali wa Ulaya alikuwa anaweka pale pale mapema tu. Hata kabla ya kibu, pale pale anaweka mapema twenzetu.
mapema tu.
Twenzetu. Sawa sawa, lakini kwa sababu hawa watoto hizi hela ndogo ndogo zitawaumiza. Hizi bahasha ndogo ndogo. Bahasha zinatumika sana. Mtani wetu aache kucheza mpira wa bahasha, acheze mpira. Sawa?
Aache kucheza?
Mpira wa bahasha, acheze mpira, acheze mpira.
Acheze mpira.
Acheze mpira. Alafu ukiangalia wanakuwa na propaganda nyingi, hasa kama huyu Manara ana propaganda nyingi sana.
Sasa propaganda gani kaanzisha?
Unasikia? Propaganda za Manara hapa katikati unaona kabisa tucheze na Yanga. Amezusha vitu hapa. Anasema oh, sijui magoli alisema baada ya Pinpin Camara kufanya kosa, kweli alikosea kumzungumza golikipa wake kwa lile kosa.
Ndio.
Sawa sawa. Yeye akasema oh, kesho kama atazungumza kitu asituguse sisi. Mimi nitazungumza yalotaka kufanya Dubai. Kwamba lengo lake kutaka kusema kwamba viongozi wa Simba eti walicheza mchezo na viongozi wa Airport Dubai.
Kwamba akifika pale Diala wamcheleweshe ndege ili asiwahi mchezo.
Wewe umesikia wapi kwanza hii?
Hizo ndo taarifa
Umeitoa wapi?
hizo ndo taarifa za hapa mjini ili wamzuie.
Hizo ndio taarifa za hapo.
Walichokifanya wao kwamba wakamkatia tiketi nyingine ya ndege kuzunguka asipite Dubai ili kuwahi mchezo. Lakini sio kweli, huo ni uongo tu. Huo ni uongo.
Hao wanazusha.
Huo ni uongo tu.
Lakini kama kweli ile
Wala sio kweli, huu ni uongo tu. Huu ni uongo, propaganda za Manara. Alafu vile vile oh, sijui si Yanga iko vizuri, sijui Simba iko hivi, si lelelele, anajidanganya.
Manara huyo.
Anajidanganya, anajidanganya, hatuache. Tutamshambulia sana. Hatushindwi kumshambulia. Na wala hana chochote kutushambulia sisi.
Ila kama kweli
Kama anawatisha watu, awatishe wengine, sio sisi. Sisi wote ni Watanzania.
sio nyie.
Kabisa, sote ni Watanzania. Tutamkabili. Acha, achane na sisi. Tulishamfukuza Simba, kama uko Yanga kaiko asitulete mambo kutugusagusa, atuache. Atuache, tunamwambia tuache Manara.
Ila kama kweli mlikuwa mmeicheza ile issue ya tiketi, ile ilikuwa ubao bwela ile.
Hakuna mtu aliocheza ile, kwani Diala nani bwana? Diala anafungika tu. Diala anafungika kama sio refa siku ile hata goli matatu alikuwa anafungika siku ile.
Wewe chuma zinaingia zenyewe zile.
Kabisa kabisa, chuma zilikuwa mapema tu. Tulikuwa tunakuja kula juisi mapema tu.
Kwa hiyo unawathibitisha watu kama kile kinachoendelea ni zile ni propaganda tu.
Propaganda.
Hakipo hicho.
Propaganda, wana Simba tusimjali. Unajua yule mtu kama mwe, namuita kama mwe tu. Tuachane naye. Sisi tuendelee kuisupport timu yetu. Zile ni kutaka kututoa tu kwenye njia. Tuisupport timu yetu, tuendelee kutafuta pointi tatu. Tutajua huko mbele kwa mbele. Unaona? Kama baadhi ya wachambuzi wengine wanasema oh, basi hapa ubingwa basi. Ubingwa basi. Ha, yani mechi 8 tu unasema eti mtu ushampa ubingwa. Sio wananichekesha mimi hivyo vitu.
Wanakuchekesha.
Wale wananichekesha kweli kweli rafiki yangu yani. Wananichekesha kweli kweli. Mpira uko hivyo. Anaweza akaja kufunga hata Ken Gold.
Ken Gold wa.
Siku anaweza kaamka vizuri akamfunga Yanga. Inawezekana.
We.
Kwenye mpira inawezekana. Inawezekana.
Sawa, basi mimi naomba umalize bwana, ndugu yangu pale anataka naye kuna kitu anataka azungumze.
Sawa, mimi nasema kauli mbiu yangu ni hiyo tu. Wana Simba, twendeni viwanjani, tukaisupport timu, tulete umoja. Sawa? Tucheze mpira ndani ya uwanja na nje ya uwanja katika mambo yetu. Kwa sababu hata wao wanacheza. Tamaduni zetu tusisahau.
Ngoja, ngoja. Sasa wewe unasababisha topic ziwe ndefu.
Zile tamaduni zetu.
Mambo yenu ya nje ya uwanja ni mambo gani?
Utamaduni. Mpira wote wa Kiafrika, hata wazungu na wao wana tamaduni zao.
Mambo ya hivi. Mambo ya hivi. Mambo ya hivi.
Kwani si uliona Coastal walimwaga mayai siku ile pale kiwanjani, waligonga mayai na nini?
Wa hizi propaganda tu kama ulivyosema hizo.
Sawa, ndio tamaduni zile.
Ndio tamaduni.
Hata kama inaweza kuwa si kweli, lakini tayari mtu unamuogopesha. Anaweza kaingia uwanjani akafungwa sababu ya yale, unaona akosea sababu ya ile.
Unamuogopesha kwanza. Mwaga hata chumvi tu.
Unaona, tusirudi nyuma. Mimi ni kingine cha mwisho kumaliza bwana Chagamba, kijiwe hicho sio unakauka.
Mimi nitakuwa nakuja. Sasa mnialiki.
Usiwe unakauka. Wewe tupangie tu bwana. Sisi hapa tupo kila siku asubuhi kabla kwenda ofisini. Hapa tunapita hapa kunywa kahawa.
Wewe namba yangu sinayo. Namba yangu sinayo.
Tunapita hapa kunywa kahawa. Ngoja nitangama nilichukua siku ile. Njoo hapa tupige story. Lengo letu ni kuuzungumzia mpira. Kama kuna mapungufu basi tukanyane, tuwape salamu wenzetu wanaoongoza mpira, vyama vya mpira, ili ligi yetu iende vizuri na mpira wetu hapa ukue.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana bwana Chagamba.
Haya, asante.
Haya.